Kuwa bandari ya Mwanza ina bandari kubwa sita, ikiwa na maana bandari ya Mwanza Kaskazini, bandari ya Mwanza Kusini, bandari ya Musoma, bandari ya Nansio, bandari ya Kemondo na bandari ya Bukoba. Kwa hapa tulipo tuko kwenye bandari ya Bukoba.
Mimi naitwa Bulenga Komaji Ndaro, ni mkuu wa bandari Bukoba. Kwa kifupi tu, bandari hii ilianzishwa mwaka 1945. Ilianza kama bandari ndogo tu, baadaye kulingana na nyakati ikiwa chini ya wakati huo ilikuwa inaitwa kampuni ya Railway East Africa, ndio walikuwa wanasimamia, lakini kadri siku zilikuwa zinakwenda mabadiliko yanafanyika, baadaye tukapata uhuru, vyote vilisimamiwa na kampuni ya Railway. Na kazi ya bandari hii ni kushughulikia mizigo na abiria. Kwa hiyo mizigo inayotoka Bukoba na vitongoji vyake kuelekea Mwanza na sehemu zingine, lakini pia kupokea mizigo kutoka ama Uganda au Mwanza na sehemu zingine na visiwani. Pia kazi inahudumiwa hapa. Na tulikuwa zamani tuna meli hizi za serikali ambazo zilikuwa zinamilikiwa na kampuni ya Marine, lakini kwa sasa hivi zimesimama. Ndio zilikuwa meli kuu tulikuwa tunazitegemea katika bandari hii, lakini kwa sasa meli zinazohudhuria hapa ni takribani hizi meli kubwa ni kama 5 kwa mwezi, na zimekuwa zikileta shehena kwa mfano kutoka Uganda inaweza ikaja kwa mara moja hivi kwa mwezi. Inaweza kuwa na shehena kama wastani wa tani kama 600 kutoka Uganda. Lakini pia kutoka Mwanza tumekuwa tukipokea mizigo mbalimbali ya madukani na pia vifaa vya ujenzi, magodoro, wastani wa kama tani 200, na wakati mwingine unaweza kukuta ikashuti mpaka 500. Ila mzigo mkubwa tunaotegemea katika bandari yetu ni sukari ambayo inatoka Kagera Sugar, na wenyewe wastani kwa mwezi tunaweza kupokea mpaka kwenye tani 3,500 nasafirisha kwenda Mwanza. Na hizo ndio meli, hiyo ndio shughuli zetu sasa hivi. Lakini pia kwa upande wa abiria sasa hivi kwa meli kubwa hatuna meli zinazosafirisha abiria, ila tunazo boti, mitumbwi, na mitumbwi hii inapeleka visiwani. Kuna visiwa vya Kerebe na Goziba. Kuna abiria wanaokwenda kule kwa shughuli zao, lakini pia kuna wanaotoka huko kuja huku Bukoba na kwenda maeneo mengine. Wamekuwa wakipitia katika bandari yetu. Kwamba meli ndio usafiri muhimu sana wanaotegemea watu wa Bukoba katika shughuli zao, wafanyabiashara, lakini pia abiria wasafiri wa kwenda Mwanza na maeneo mengine. Sasa baada ya kusimama hizi meli za serikali, kiasi fulani wameathirika sana, na ndio walikuwa kitegemeo kubwa sana katika uchumi wao. Sasa baada ya kusikia kwamba kwanza kuna matengenezo ya hizi meli za zamani, wamefarijika sana, na pia wakafurahi sana baada ya kusikia kwamba kuna meli kubwa ambayo inatengenezwa na serikali kutoka itakayokuwa na huduma kutoka Mwanza kuja Bukoba. Bado wanasubiri kwa hamu sana, wakiwa na imani kwamba angalau maisha yao na uchumi wao utaweza kuboreka.
Mimi naitwa Peter Hiza, ninauza MV Luxury 2. Niko bandari ya Bukoba. Kwa kawaida kwa mwezi nakuja hapa almost mara mbili. Lakini nikifika hapa nashukuru napata huduma nzuri, napata ushirikiano mzuri kwa maofisa wa bandari, kila kitu kinaenda sawa, pamoja na kupakua mizigo na kupakia kwa muda maalum. Sipati usumbufu wote zaidi ya kuonyeshwa care. Meli yangu imeingia ubia na Breweries, kwa hiyo nabeba bia, inatoa Mwanza kuleta Bukoba, kutoa Mwanza kupeleka Ukerewe pamoja na visiwa vya Bukoba.